Wa Chama cha Maafisa Habari, Mawasiliano, Uhusiano na Itifaki Serikalini. Chama cha Maafisa Habari, Mawasiliano, Uhusiano na Itifaki kutoka Serikalini, au kwa lugha ya wenzetu inaitwa TAGCO, kwa maana ya Tanzania Association of Government Communication Officers. Kwa ufupi kabisa ni wasemaji wa serikali kwenye wizara, taasisi, mashirika na idara za serikali. Kwa tuko hapa mbele yenu leo kwa lengo la kutangaza mkutano wetu wa mwaka ambao utafanyika jijini Arusha kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu. Mkutano huu ni wa 13 tangu kuanzishwa kwa chama hiki cha maafisa habari, mawasiliano na uhusiano na itifaki serikalini. Mkutano huu unafanyika Arusha kwa lengo kubwa la kuwajengea uwezo maafisa habari hawa au wasemaji wa serikali kwenye wizara, idara, taasisi na mashirika ya umma juu ya utekelezwaji wa malengo au majukumu mbalimbali ya serikali, hususan awamu ya 5. Kama ambavyo mnafahamu kwamba serikali ya awamu ya 5 ndio kwanza imeingia madarakani na imeahidi kutekeleza masuala mengi sana ya kitaifa. Mnafahamu swala zima la uchumi wa kutumia viwanda. Kwa hiyo maafisa hawa wa serikali ndio wenye wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba wanapaswa kutoa taarifa ya kila kinachoendelea serikalini. Kwa hiyo mkutano huu wetu ambao tunaofanya Arusha, lengo kubwa ni kuwajengea uwezo maafisa habari hawa ili waweze kuona ni namna gani na kwa ubora upi waweze kuhakikisha kwamba umma wa Watanzania unafahamishwa kila kinachoendelea serikalini katika sekta zote za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan awamu hii ya 5. Tunafahamu kwamba serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeahidi kutekeleza masuala mengi sana, na utekelezaji wa masuala haya unapaswa kutolewa taarifa za kiutendaji kazi kupitia timu hii ya maafisa habari wa serikali. Kwa hiyo tunakutana kuona ni namna gani tuweze kujengeana uwezo, ni namna gani tunaweza kujipanga kuhakikisha kwamba malengo mazuri yaliyopangwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli yanaweza kutekelezwa, lakini vile vile kuripotiwa kwa umma wa Watanzania, ambavyo kwa mujibu wa sheria za habari tulizonazo sasa hivi wananchi wanayo haki ya kupatiwa taarifa juu ya kila kinachoendelea katika nchi yao, kwa maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkutano huu tunaofanya Arusha ni mkutano wa 13, lakini mikutano yote iliyopita na kama ambavyo tutafanya kwenye mkutano ujao, lengo mojawapo kubwa na miongoni mwa mada zitakazowasilishwa ni namna ya kuwajengea uwezo maafisa habari hawa au wasemaji hawa kutoka kwenye taasisi mbalimbali, ili waweze kujua kwa namna moja au nyingine kwamba wao ndio wanaowajibika kwa kila hali kuhakikisha kwamba taarifa au matukio muhimu yanayotokea kwenye taasisi zao yanaripotiwa kwa umma kwa wakati unaotakiwa na kwa taarifa sahihi.
Huwa watu wanapiga kura, hakuna mtu anayedictate. Inatajwa mikoa mitatu minne, tunapiga kura, unaoshinda tunakwenda huko, na lengo letu ni kufika kila sehemu Tanzania. Kwa mfano mwaka ujao, baada ya mwaka huu tumesema tunataka twende sehemu za ndani zaidi kwa maafisa mawasiliano, labda kwenye halmashauri, labda tunaweza kusema tunakwenda mshago, tunakwenda Ngara. Kuna mtu kafika Ngara, unapita kwenye ile pori kubwa kule Karagwe, unataka kwenda Ngara kufanya mkutano. Kwa hiyo tunafanya mkutano kila mwaka sehemu tofauti. Alafu swala la pili la mahusiano, kimsingi kwanza TAGCO ina uhusiano mzuri sana na waandishi wa habari, kwa sababu wanachama wengi wa TAGCO walikuwa waandishi wa habari na bado waandishi wa habari. Sawa. Kwa hiyo tukija upande huu tunabadilisha, lakini sisi wengi hapa ni waandishi wa habari. Tumefanya kazi kwenye magazeti, tumefanya kazi kwenye TV.
Ni mfanya kazi kama nyinyi. Kwa hiyo sisi la kwanza kwanza ni waandishi wa habari kama nyinyi. La pili, tukienda sehemu, kwa mfano tulipokuwa Dodoma mwaka jana, tulishirikiana na waandishi wa habari wa Dodoma pamoja na Press Club ya Dodoma, tulikuwa nao bega kwa bega katika kuhakikisha kikao chetu kinafanikiwa. Alafu kubwa zaidi, tunashirikiana na vyama vya kitaaluma vya waandishi wa habari. Kwa mfano Dodoma tulikuwa na kina Mzee Makunga na timu nzima ya Editors Forum. Kwa hiyo ushirikiano na waandishi wa habari upo.